Yego.
Za pinusi cyangwa se gereveriya cyangwa se eucalyptus.
Yego.
Ariko reka twumve padiri, nuko tumutunguye, ariko sinzi niba tumutunguye. Padiri, kiriya giti ni kabila gani?
Asante sana, asante. Ule mti wa Christmas, Christmas kwa Kiswahili, Christmas na kwa Kiingereza ni sawa. Sasa ule mti tunaoona tukiwa tunapendeza kwa siku hiyo hiyo kubwa ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu ni ishara. Ishara is mean symbol, symbol of Jesus Christ birthday and resurrection in Christianity. Kuzaliwa kwa Yesu na kufufuka kwa Ukristo. Kuzaliwa kwa Yesu na kufufuka kwa Ukristo. Sasa tukiangalia matawi, branches, matawi, pale ukiangalia matawi na kile tunaoona kwamba kama ni pori, bushes, bushes, pori, vile vina maana kubwa sana.
Bushes.
Maana tunaweza kupata maana ya kiteolojia tena ni maana inayosaidia kwa sababu ukiangalia mti ule na matawi yake inaonyesha au inasimamia kutokufa kwa Yesu Kristo. Tena tukiangalia na ile tukiangalia na crown of Jesus, crown of Jesus, ile crown ya miba, the thorns, miba.
The thorns.
Sasa tukiangalia ule mti wa Christmas unakuwa kila wakati unakuwa kama green, evergreen. Evergreen inamaanisha nini? Inamaanisha unaona tukiwa kwenye kanisa letu, kanisa la catholic, kwa wakati wowote tukiwa tunasoma misa, tuna ile wakati tunasema ordinary time, tunavaa zile nguo za majani mabichi.
Za green.
Majani mabichi inamaanisha ni wakati wa kujirudilia na kufikiri mahali unakoenda na kutafakari uliyoyapata kwenye sikukuu. Sasa tukiangalia ule mti unatuonyesha kwamba the immortality of Jesus Christ which is possessed by him. Kutokufa kwa Yesu. Yesu alikufa, lakini alikufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu yetu sisi wenye dhambi. Lakini kwa upande wake hakuwa na dhambi. Alikufa kwa sababu sisi alichukua nafasi ya sisi watenda dhambi. Wana dhambi ni sisi. Alikufa kwa niaba yetu. Ndiyo sababu ule mti wakiutia pale unaonyesha kama ishara ya kutokufa kwa Kristo. Alikufa lakini anaishi milele. Tena ataendelea kuishi milele. Nasi tukiangalia ule mti tunaona Yesu Kristo kama anamiliki ndani mwake, anamiliki kutokufa, ingawa alikufa anamiliki kutokufa. Sasa yeye atatupa ule uzima ulikuwa ndani mwake ili nasi tuishi milele. Ni hapo hapo naweza nikajaribu kutafsiri ule mti wa Christmas tunaoona. Kwa wengi naona kwamba mti wanauleta siku hizi vinatusikitisha kwa sababu unaweza kupata mti kwenye nyumba za watu, unaona mti hakuna mtoto Yesu ndani. Vile ni vitu vibaya sana.
Ni kama hizi zenye tuko tunaangalia kwa barabarani.
Mti unaweza kupata mti barabarani pale wakiandika kwamba ni wakati wa sikukuu, hawasemi Merry Christmas, hawasemi sikukuu ya Christmas, lakini wanaleta mti tu. Mti ukiangalia bila Yesu ndani hauna maana kwa upande wa Wakristo. Sasa kwa upande wetu tunaangalia ukutokufa wa Yesu, unaona ni ishara ya kutokufa kwa Yesu anayemiliki. Ingawa alikufa kwa niaba yetu, sasa kwa kufufuka kwake atatupa ule uzima unaokuwa ndani mwake. He will give us that the life which he possesses.
I see.
He possesses. That tree's evergreen nature symbolizes the immortality that Jesus said he possessed. Ndio sababu mti ule ukiuna uleta nyumbani mwako unaweza kufikiri mti unauleta kwa sababu gani?
Nauleta kwa sababu Yesu ni yule ambaye alikufa kwa niaba yangu, lakini ndani mwake anakuwa na kutokufa, kutokufa, immortality, kutokufa. Ile nani evergreen, kinakuwa na majani mabichi kila wakati. Ukileta mti wa rangi nyingine hutakuwa na maana hiyo. Ile evergreen inamaanisha kwamba Yesu anamiliki uzima ndani mwake, ingawa alikufa kwa niaba wanadhambi, lakini atafufuka, tena alifufuka akitupa uzima huo tutaumiliki milele. Ndio sababu ya mti ule wa Christmas. Christmas. Ndio sababu wewe ukiwa unatembea nyumbani za watu waambie sasa ninyi mtoto Yesu yuko wapi? Yuko wapi? Na mti ni ishara. Sasa kama unaleta mti hapo nyumbani mwako, bora na Yesu mlete. Si bora kuleta mti bila Yesu. Yesu anayelala kama horini, ile horini ya ng'ombe. Analala pale kwenye horini ya ng'ombe kwa kuonyesha unyenyekevu. Alinyenyekea sana ili sisi sote tuweze kumuiga. Mwanadamu aweze kumuiga. Sasa kwa mti ule unaona wanajenga, wanafanya ule mti, bora watie na mtoto Yesu analazwa kwenye horini mwa ng'ombe, ile hori ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Ndivyo vizuri sana, atupe uzima utakayodumu milele, alafu sisi sote tuweze kupata uzima huo kwa mti ule unaokuwa na majani mabichi kila wakati. Sasa ukitembea katika kama sika kwenye kipindi cha mvua, unaona namna mahali kunakuwa, unaona kama karibu na mto river, unaona namna gani panakuwa mahali pazuri, kwa sababu maji yanapita pembeni, evergreen kila mahali, kila wakati, ingawa ni wakati wa jua, ingawa ni wakati wa mvua, unaona ni majani mabichi yanapendeza.
River.
Sasa tukiona ule mti tunakumbuka uzima wa Yesu utakaodumu. Yesu ambaye anamiliki uzima utakayodumu milele. Sasa yeye alikufa kwa niaba yetu ili aweze kutupa maisha nayo kuwa ndani mwake, ili nasi tuwe na maisha yale ya kudumu milele. Na kukumbuka ile nani taji la miiba, taji la miiba aliyovikwa kwenye mlima Getsemane wakati wa kusurubiwa.
Ya miiba.
Sawa sawa. Hivyo hivyo tunaweza kutafsiri kwa wakati huu.
Hey.
Wakati huu ni hayo.
Asante sana. Naona dakika
Nafika.
Zinasonga mbele.
zinasonga mbele sana.
Yego.
Ibi navuze rero ni byiza cyane, bakristo bavandimwe, inshuti dukunda Pacistv irabakunda cyane. Iminota irabura, dakika zinayoyoma.
Tunayoyoma, muda unatupa kisogo, ndivyo wanasema kwa Kiswahili.
Zinayoyoma.
Unatupa kisogo. Kisogo ni hapa kwenye huyu, unaona kichwa.
Eliso kichwa.
Kisogo ni hapa. Sasa muda ukienda uweze kuupata, kwa sababu unaangalia mbele na muda unakwenda. Unapaswa kukimbia haraka.
Aha, reka rero dukomeze kubashimira mwebwe mwafashe umwanya kugira ngo dukomeze tubane muri iyi nkera nkirisitu, dukomeza kuganira. Mwumvise ko twabonye indirimbo idukumbuza ibihe byiza bya kera, twari twubakaga ikirugu tubonamo igiti. Kuri ubu ngubu ibihe bigezweho bijyanye n'igihe turimo, gutaka igiti cya Noheri, ariko mwumvise igisobanuro cyacyo. Aravuze cyane cyane ati buri giti kiba igiti cya Noheri iyo gifite kiriya cyatsi, ririya bara ry'icyatsi. Ati munabyibuke ko mu bihe bisanzwe n'ubundi twambara ibara ry'icyatsi ritwibutsa ubuzima kandi rikagaragaza ko nyine duhamagara kugira ubwo buzima bwiza. Ati rero igiti cya Noheri kiba igiti cya Noheri iyo gifite kiriya cyatsi. Ati ariko ntimuzibuke, yanatanze n'urugero avuga ati hari aho usanga abantu bateguye igiti cya Noheri ariko ugasanga nta mwana Yezu urimo. Ati ni ngombwa ko rero uwo mwana Yezu agomba kuba ari hariya mu giti, kandi ari mu kavure. Ati nibwo kiba ari igiti cya Noheri. Amashami ashushanya ubuzima, yabivuze, kandi agomba kuba ari mu ibara ry'icyatsi. Yatanze n'urugero rwa ref, ni nini tena kwa Kinyarwanda? The ref, ile
Ita rugori.
Kirekire.
Aha, ego, yatanze n'urugero urugore rero ruriya rw'amahwa anarutangaho urugero.
Isaha.
Ubwo nizere ko ntashidikanya rero mwakomeje gukurikira kandi
Ferebiye, utwemerere noneho aka kanya kagufi rwose abakunzi ba Pacistv babaze ikintu bita amezi, babara amezi avaho babara ibyumweru, ibyumweru bivaho babara iminsi.
Bari bagategereje.
Ubu tugeze mu gihe noneho cyo kubara amasegonda. Isegonda, amasegonda arabura rwose, harabura gato cyane, harabura gato cyane kugira ngo rya joro rihire twacunguriwe.